Wa Taifa alisema wakati anamaliza uongozi wake, nang'atuka, lakini naendelea kuamini bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Bila CCM madhubuti nchi yetu itafanya nini? Itayumba. Kwa nini? Kwa sababu alijua vitakuja vyama vya wasakatonge, vyama vinavyopigania matumbo badala ya kupigania maslahi ya Watanzania, vyama vinavyotaka kuleta machafuko badala ya kulinda amani tulionayo Tanzania, vyama vinavyohubiri kuvunja amani kwenye nchi yetu, vyama vinavyohubiri vijana kulala mabarabarani, kutengeneza machafuko kwenye nchi yetu. Angalieni majirani zetu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatuwezi kukaa kwenye mkutano namna hii. Bomu limelipuka pale, watu wanakimbia. Hakuna muda wa kulima. Unapokwenda shambani unasikia risasi zinalia, unakimbia na mbegu zako. Malori ya kupeleka mbolea kwa wananchi hayawezi kwenda, machafuko yametanda. Tunataka hayo? Tunataka hayo? Leo Kongo watoto hawaendi shule kwenye maeneo yenye machafuko. Sisi tuna amani, lakini kuna wajinga wachache wanaona hii amani haina haja. Kwa sababu za njaa zao za kisiasa wanataka nchi yetu iingie kwenye machafuko. Anasema watu walale barabarani ili tupate katiba mpya. Sasa we bwana, mbona hii katiba mpya serikali hii ya CCM iliileta mwaka 2014, tumeenda mpaka bunge la katiba, nyinyi ndio mliogoma tukakosa hiyo katiba. Leo tena turudi kule kule? Inaingia akilini hiyo? Tulinde amani yetu, tulinde umoja wetu, tulinde mshikamano wetu. Nawaomba sana Wanambulu, wakija hapa muwapuuze. Hawana sera, hawana hoja. Sera zao za machafuko, sera zao za kufitinisha watu, sera zao za kugombanisha Watanzania. Hawawezi kutosha kutuongoza. Kazi ya kuongoza ni kazi ya CCM peke yake. Piga makofi. CCM ndio chama chenye sera nzuri, ndio chama chenye muundo mzuri. Tunao viongozi mpaka kwenye shina pale, kwenye nyumba 10, 20, 50. Tukitaka kujua Wanambulu wanataka nini, tunao mfumo. Hawa wenzetu wanatafutana tu, anaangalia msela mmoja hapa wilayani, anasema wewe ndio utakuwa katibu wa Chadema wa wilaya. Anatafuta na muhuni mmoja pale mkoani, anaongea ongea sana, sasa wewe ndio utakuwa katibu wa Chadema mkoa wa Manyara. Huku chini shida za wananchi, shida za wakulima, shida za wafugaji hawazijui wala hawana haja nazo. Chama kilichojipambanua kutetea maisha yenu ni Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi, ndugu zangu, twende tukakichague Chama cha Mapinduzi, twende tukamchague Rais Samia, rais makini, rais muungwana, mwenye mapenzi na Watanzania wote.
Talanta Girls Secondary School ni shule ya wasichana iliyosajiliwa na inayomilikiwa na Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tarime. Shule ipo eneo la Gamasara wilayani Tarime mkoani Mara. Wahi nafasi za masomo kidato cha kwanza mwaka 2025. Shule ni ya bweni na kutwa. Shule ina walimu wa kutosha na wenye ujuzi wa kufundisha. Shule ina mazingira mazuri kabisa ya kufundishia wanafunzi. Ada zetu ni nafuu kabisa na zinalipwa kwa awamu. Fika ujionee mwenyewe. Kwa mawasiliano tupigie simu nambari 0686967588 au 0755252345 au 0755210638. Mlete mwanao tumlee kiakili, kiroho na kimwili. Talanta Girls Secondary School, we inspire.